Inapaswa ujue kwa nini una jina, baba yako ana jina, babu yako ana jina. Why jina lina thamani ipi kwenye maisha yako ya kila siku? Wakati unagombana na mume wako na mke wako, fikiria kwanza, je, ulifikiria kuhusu majina? Na ipi thamani ya jina katika maisha na ndoa na kazi na kila kitu? Na kuna watu wanadhani kwamba inawezekana majina yapo kwa ajili ya utambulisho. Yaani hawa tunasema ni watu ambao wamefilisika, hawana elimu. Sisi utambulisho ni makabila na mataifa. Tunajua huyu Mtanzania, huyu Msukuma, huyu Mnyakyusa na watu kama hivyo. Lakini majina ni mfumo wa maisha, na majina ndiyo chanzo cha uadui kati yetu sisi na Shetani. Pale ambapo Mungu alimfundisha mwanadamu kuhusu majina na akataja majina ya vitu, na Mungu akawaamrisha malaika kumsujudia mwanadamu. Kwa kile kitendo kiliwakera sana viumbe wengine akiwemo na shetani. Kwa hiyo uadui wa mwanadamu na shetani ulianzia kwenye majina. Kwa hiyo lazima pia watu wajue historia ya majina ilikujaje. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti wa majina, majina ya Mwenyezi Mungu, lakini na majina yetu kama tulivyotangulia kuongea mwanzo. Kwa hiyo lile jina la Mwenyezi Mungu ndilo ambalo tunaandika. Kwa hiyo kama una changamoto fika Maajabu 18, tutakupa Habib Nuru ambayo ni jina la Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna mambo ya ushirikina. Unasema kila unachohitaji, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Tunajitoa hivi ili watu ambao pia wanapenda njia ya Mwenyezi Mungu na sio ushirikina, ili tuweze kuwasaidia. Katika ushirikina tunaenda kukufuru, lakini katika ushirikina tunaenda kuangamia.
Nawasaidiaje bwana?
Kwa hiyo karibuni sana Maajabu 18. Sisi tunahudumia watu wa imani yoyote, yaani mtu yoyote ambaye anaamini Mwenyezi Mungu yupo tunamkaribisha sana. Lakini tunayo bidhaa yetu inaitwa H+. Ukitembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii mtatujua vizuri Maajabu 18. Sisi Maajabu 18 kauli mbiu yetu tunasema tutaishangaza dunia. Kupitia jina la Mwenyezi Mungu tumetibu maradhi mbalimbali yote ambayo mnayoyajua. Maanake tukianza kusema watu mtashtuka, lakini tembeleeni kwenye akaunti zetu. Kuna watu ambao walikuwa na maradhi yote, virusi aina mbalimbali, maradhi ya homa ya ini, sijui kansa, vitu kama hivyo vyote, maradhi ya ukimwi. Jamani, sisi hatumziwii mtu kutumia dawa zozote, lakini ukija Maajabu 18 na ukatumia bidhaa yetu utaenda kuona hiki tunachokisema ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo Maajabu 18 tunafanya vitu vikubwa, maradhi ya presha, moyo, kansa na vitu kama hivyo, lakini kupitia H+. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimetuhamasisha kuja, kwa sababu hizi bidhaa za hizi kazi ambazo sio rasmi za wakina mama wa thamani, kuna ushirikina mwingi huku. Wewe mama umetafuta mtaji, umeweka mama ntilie yako hapo, mama lishe, mwenzako anakuja anafanya vitu ambavyo sivyo. Unapika vizuri, lakini watu wakila chakula wanaona chakula hakifai. Wewe ukipata Habib Nuru mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo tembeleeni kwenye mitandao pale, andikeni Maajabu 18, mtaona yale ambayo tunayafanya. Tumeamua kuwa wazi, tumeamua kusaidia jamii. Una tatizo lolote, tupigie kwa namba zetu, tuulize. Sisi tupo Kinyerezi mwisho, karibu sana tukuhudumie. Lakini tumeanzisha dirisha maalum kwa wakina mama ambao wana changamoto kwenye ndoa. Siku ya Ijumaa tano na Ijumaa mosi unakuja ofisini kwetu, tukijiridhisha hauna uwezo na ndoa yako inaangamia, tunakusaidia bure bila kulipa senti hata moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo atakayetulipa, lakini tunasema haya kwa sababu chanzo cha taifa kuwa bora ni familia bora. Kwa hiyo tunajitoa kwa wale wakina mama ambao hawana uwezo au wakina baba. Kuna wakina baba jamani, wanalala mzungu wanne. Kuna wakina baba ambao wanachezea vitasa kweli kweli. Sisi wanaume tunavumilia mengi, unajua eh? Lakini pia na we baba usiumie, njoo Maajabu 18. Na we mama njoo Maajabu 18 ili uweze kupata furaha. Maisha ni furaha, tunaishi mara moja, lakini hatutorudi baada ya kutoka duniani. Kwa hiyo karibuni sana.
Yaani ikitoka imetoka hiyo.